Asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Basi nambariki Mungu kwa ajili ya mahali hapa, kwa ajili ya mama yetu mzuri ambaye Mungu ametupa, kwa ajili ya baba yetu pia Johnson.
Amen.
Hawatufanyi tuende mahali tofauti na Mungu.
Mm.
Naamini kabisa watatupeleka mahali ambapo Mungu amekusudia kutupeleka. Haleluya.
Amen.
Basi leo tutaenda kujifunza maneno machache kuhusu ufalme wa Mungu. Tutaenda kujifunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutajifunza juu ya madhabahu.
Mm.
Bwana asifiwe. Na shukuru Mungu amenipa kibali cha kusimama mbele yenu. Sio kazi rahisi, lakini kwa sababu ametaka.
Amen.
Ufalme wa Mungu ukiwekwa ndani yako, hata ukikwepa vipi utakukuta tu.
Ndio.
Hata uende uchafuke vipi, atakurudisha tu kwa viboko.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninajitiisha chini ya nguvu yako. Najitiisha chini ya mamlaka yako. Mapenzi yangu yakavunjike, mapenzi yako yapate kusimama mahali hapa. Ninaomba neema yako kwa ajili ya wale wanaonisikiliza. Ninaomba unipe kibali, kusiwe na chochote cha kuzuilia, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakualika akachukue nafasi. Amen.
Amen.
Tutajifunza madhabahu. Sijui nimepewa muda gani, mtaniambia. Niazibe masikio yako. Yaani madhabahu maana yake tu kwa lugha nyepesi kwamba ni mahali ambapo mtu hukimbilia kwa ajili ya kupata msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unaandika andika, kama una masikio ya kunasa na kuhifadhi kama tulivyofundishwa kwenye subconscious, yote ni
Amen.
Nimesema madhabahu ni mahali ambapo watu hukimbilia kwa ajili ya kupata msaada. Msaada huo unaweza kuwa mwenendo wa tabia zako za kila siku.
Mm.
Amina. Na ziko aina za madhabahu tofauti tofauti.
Mm.
Kuna madhabahu ya Mungu muumbaji, kuna madhabahu ya shetani, kuna madhabahu ya waganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia hata wapagani wanao madhabahu zao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona mahali ambapo ni madhabahu ya Mungu mwenyewe aliyoifanya ni ndani ya mwili wako wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu.
Mm.
Sio takatifu tu, pia ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba hata katika maisha ya kiroho, yani mahali ulipo ndio madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu hata unapoenda kuomba, unasimama mahali hapa unaomba. Unaombwa kupatanishwa na ile madhabahu ya mahali ulipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana wanasema najifungamanisha na madhabahu hii ya The Oak Mission. Bwana asifiwe. Ili Mungu akafanye jambo ndani yako kupitia madhabahu uliopo.
Mm.
Zipo madhabahu zilizofanywa na wanadamu. Kwa hiyo nimesema madhabahu iliyo sahihi ni ile inayokaa ndani yako. Bwana asifiwe. Anasema hivi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ni nyumba. Yaani nimegundua kwamba miili yetu ni nyumba kwa maana ya hekalu. Kwa maana nyingine huko ndani kuna madhabahu. Ndio maana tunatakiwa tuabudu, tusifu ndani ya miili yetu, na tunatakiwa tuwe safi, tuitakase miili yetu kila siku itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukisogea mbele kidogo, tunapokusanyika kwa ibada kama tulipokusanyika hapa saa hii. Yaani ibada, yani tunapo ya watakatifu kwa kibiblia, pia pana madhabahu iliyofanywa kwa kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu mmeifanya nyinyi, inawezekana lilikuwa ni jengo limeandaliwa kwa kitu kingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapa panaonekana kama palikuwa ni garage labda ya kupakia gari, Lakini mikono ya wanadamu imetengeneza mahali hapa, pakawekwa wakfu ili mpakwa mafuta anaposimama jambo la Mungu liweze kutendeka.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusudi la Mungu liweze kutimia mahali hapa. Aliyepewa kusudi hilo la Mungu yuko hapa, mnamuona.
Mm.
Yeye ndio alipewa maono hayo kwamba tengeneza gereji iwe kanisa kwa muda. Sijui ni muda gani aliopewa yeye mwenyewe, najua aliongea nini na Mungu wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wapo tunaona watu wengine wapo ambao Mungu aliwachagua wabebe madhabahu yake kabla ya kuwepo ya ulimwengu. Wapo watu ambao Mungu aliwachagua, kama ni mimi, kama ni wewe, Mungu amekuchagua, ameweka madhabahu yake ndani yako. Lakini huko wewe mwenyewe inawezekana unajua au haujui. Na watu hawa inawezekana hawaelewi au kuna nguvu inayomsababisha asielewe kama Mungu alimchagua mtu huyo kuwa mmojawapo wa wale aliowachagua wenye madhabahu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuone mifano michache. Yeremia 1:4-6. Fikiria tu kwamba Mungu ameweka madhabahu ya huyu yake ndani ya huyo mtu kabla na hata baada ya kuzaliwa, akamtakasa kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Wakati Mungu anasema na Yeremia, ina maana tayari Yeremia alikuwa na umri mkubwa. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshakuwa mtu mzima, lakini bado hakufahamu kama ile madhabahu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Aidha alifahamu au hakufahamu. Lakini kwa nini alisema Bwana, mimi ni mtoto? Kwa nini alisema maneno hayo? Wewe unafikiri ni kwa nini? Tuko darasani. Kwa nini alisema maneno hayo? Hakuwa na utayari. Bwana asifiwe. Tunaona kabisa hakuwa na utayari. Ingawa nyakati zile kabla yetu sisi Mungu alikuwa akisema waziwazi, kwa sababu hakukuwa na Roho Mtakatifu wakati ule. Maana tunaelewa kwamba Roho Mtakatifu alikuja kwetu baada ya Yesu kuondoka. Akasema nitawaletea msaidizi. Lakini nyakati zile Mungu alikuwa akifanya kazi mwenyewe, anaongea mwenyewe na wale aliokusudia kuongea nao. Hata Musa tuliona akiongea na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu Yeremia alianza kusema na Mungu, yaani Mungu alianza kusema naye lakini hakutaka kufanya ile kazi. Ndio maana akasema Bwana Mungu. Lakini ni hapo kinachotafutwa kwamba alikuwa na madhabahu nyingine ndani yake iliyomfanya aseme Bwana mimi ni mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na madhabahu nyingine. Mungu aliweka madhabahu yake ndani yake, lakini yeye akatengeneza kama madhabahu kake kengine kadogo dogo. Lakini Mungu akamwambia ukiendelea hapo kusoma akamwambia usiogope kwa sababu naomba mtu anisomee.
Aha, hapo hapo tena.
Endelea hapo chini kidogo.
Mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Haleluya.
Amen.
Akasema atamtuma kwa kila nini?
Kila mtu.
Alafu atasema kila neno atakalomwagiza. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe alimwambia usiseme wewe ni mtoto. Ina maana alikuwa anamtahadharisha kwamba mimi niko ndani yako kitambo tu, lakini wewe mwenyewe ukawa hufahamu.
Yeah.
Sasa sijui wewe hapo una madhabahu ipi?
Mm, mm,
Kama ni ya Yeremia au ni ya nani? Na nitaangalia mifano michache tu. Kuna producer wetu mmoja yuko mahali hapa, ni mtumishi wa Mungu.
mm.
Alitoa ushuhuda siku moja akasema, mimi nilikuwa sitaki kabisa kwa habari ya kusimama pale kwenda kufundisha uchungaji. Kumbe Mungu alikuwa ameweka madhabahu yake ndani yake. Lakini akafika mahali akaenda mbele zaidi akasema, nilikuwa nikiona tu mama ana type kwenye WhatsApp, nilikuwa nafunga data. Bwana asifiwe. Ina maana alikuwa anapingana na Mungu, lakini ingawa madhabahu ya Mungu tayari iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo akazunguka, akaenda, akarudi, lakini neema ya Mungu ikamtosha, hatimaye akakubali. Alikubali kwa namna gani? Anajua yeye mwenyewe alipopatana na Mungu wake, mimi na wewe hatujui.
Mm.
Bwana asifiwe. Lakini ndio tunamuona, ndio mchungaji wetu, ndio baba yetu ambaye Mungu ametupa.
Amina.
Haleluya, mpigie makofi.
Amen.
Mfano mwingine, mimi nina kaka yangu, nafikiri mama anamfahamu, anaitwa Emmanuel.
Mm.
Huyu alianza kumuona malaika kabla hajaokoka. Lakini yeye akawa anapingana, kama mnataka niokoke, okokeni nyewe wenyewe. Mimi sitaki kabisa. Lakini akienda akirudi anasema nimeongozana na malaika amenipeleka mpaka mlangoni. Maana tulikuwa tunakaa mji mmoja Iringa huko, lakini tulikuwa tuna nyumba mbili tofauti. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa akija anashinda huku, alafu anakwenda kulala sehemu moja inaitwa Mkimbizi. Kwa tuko maeneo ya Gangilonga. Kwa hiyo anatoka Gangilonga anakwenda Mkimbizi. Lakini anapotoka Gangilonga, yani malaika wanamfuata. Wanamfuata mpaka anaingia mlangoni. Alafu anakuambia, yani ni kesho yake anakuja anasema nimemuona malaika amenisindikiza mpaka mlangoni. Lakini ukimwambia kwa habari za Yesu anakuambia okokeni wenyewe, mimi sitaki kabisa. Lakini sasa hivi amepewa kituo, yuko Shinyanga huko anahubiri habari njema za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine tunayemwangalia hapa tofauti na Yeremia tunamuona Yona. Yona 1:1-4. Yona naye alikuwa na madhabahu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akajifanya yeye mjuaji sana kwamba mimi haiwezekani nikaifanya mimi hii kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunaambiwa jema, nenda kahubiri injili, mfano labda Chalinze. Naweka sababu kwamba mimi mtoto wangu ni mdogo na nini, kwanza niko peke yangu, single mother, namlea mwanangu peke yangu. Ndio hayo mambo ambayo alifanya Yona. Yona kuona sababu za msingi, lakini akakimbia ili kuepuka uso wa Mungu kwa sababu ya kiburi cha moyo wake. Yona alikuwa na kiburi cha moyo, lakini pia Yona alijiona kwamba yeye anaweza akafanana na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana ikafika mahali akasema kama yani alimtuma Yona, Yona alitumwa. Lakini Mungu alipoanza kusema, Yona tena akakasirika. Kwa nini hukufanya 1 2 3? Ukisoma hapo vizuri utaelewa kama msomaji wa Biblia. Kwa hiyo maana alitaka ile hukumu ambayo Mungu alikuwa ameipanga kule, Mungu akaitekeleze ile hukumu. Kwa hiyo akamkasirikia Mungu. Sasa unaweza kumkasirikia Mungu kweli? Haiwezekani. Amekasirika na kwambia mpaka mabaya akamkuta, akakaa sijui chini ya mwaloni, sijui ukafanya fanya nini. Wewe mwenyewe ukienda kusoma pale utaelewa. Kwa hiyo anasema Mungu aliweka madhabahu ndani yake, alipotumwa hakukubaliana na Mungu kwa kiburi cha moyo wake. Akaenda Tarshishi, akajitahidi kuepuka uso wa Bwana, lakini wapi? Hapo tumepata kisa kingine cha kujifunza. Kwa nini Mungu anaweka madhabahu ndani yako? Na jambo jingine, kama ukiona mambo yako hayaendi au yanaenda ipasa ndivyo sivyo, ya kupasa kujiuliza ni madhabahu ipi iliyozidi kwako. Ukiona mambo yako hayaendi au yanaenda ndivyo sivyo, umepanda shamba lako, umepanda maharage, umelima shamba lako zuri, umepanda maharage, lakini unaona linabunguliwa na wadudu, lakini wewe mwenyewe umejipa 100% kwamba nikivuna hapa nitapata hata tani 2 tani 3 kwa ajili ya maisha ya baadaye. Lakini unakuta yale maharage yamebunguliwa, yamedumaa. Kwa hiyo ujiulize katika namna ya rohoni, ina maana wewe umeokoka lakini hakuna kusonga mbele. Bwana asifiwe. Unajiona kila ukijitahidi kusonga mbele kiroho, yako mambo ambayo yanakurudisha nyuma, aidha ya kimwili pia au ya kiroho. Kwa hiyo inabidi uangalie ni madhabahu ipi inayotenda kazi katika falme hizi mbili, aidha wa shetani au ni wa Mungu. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa hapo, ukishaona mambo hayo hayaendi, unatakiwa ukombozi ndani yako. Bwana asifiwe. Juzi tulikuwa tumekaa pale baada ya semina, nikasikia majadiliano pale, anasema kwa Yesu sio tambarare, wengine kwa Yesu tambarare, kwa nini yule mtu aliimba wimbo wa tambarare? Lakini katika namna ya rohoni, mtu asikwambie tu eti umeokoka basi, lakini uko ukombozi unaoendelea. Ndio maana mama na madarasa hapa anatuambia njooni, njooni kila siku, yaani usichoke. Haijalishi una roho ngapi ziko ndani yako, hiyo haina shida. Hata zikiwa 550, hata zikiwa 1150. Lakini cha msingi hapa ni ukombozi, ili wewe uweze kutembea vizuri na Mungu kupitia ile madhabahu yake aliyoiweka ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo hapo unatakiwa uvunje na kubomoa ili ya uovu iliyokushikilia. Ukiona mambo yako hayaendi au yanaenda ndivyo sivyo, unatakiwa uvunje na kubomoa ili kuondoa hiyo nguvu ya uovu iliyokushikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jingine, Nyakati wa Pili 34 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasira ya Yosia, kaenda katika makaburi waliozikwa wale watu, alichoma choma mifupa yao, lakini haikutosha, akaenda mpaka kwenye makaburi ya wale watu ambao walikuwa kinyume na Mungu, akamimina yale majivu. Hivi unaweza kupiga picha hapo ilikuwaje? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona Yosia alielewa nini Mungu ameweka ndani yake. Ni mdogo, alikuwa ana umri wa miaka 8 tu. Ina maana ni mdogo zaidi kuliko sisi, kuliko nani unaitwa wewe mwekundu? Daniel. Naona Daniel ndo mdogo hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yosia akaelewa kile kitu ambacho Mungu amefanya ndani yake, na akapaswa, anajua alichopaswa kufanya. Akajua nini cha kufanya, akaenda akabomoa, akang'oa, akaharibu. Lakini huko mbele ukiendelea, ina maana alipanda ufalme wa Mungu mahali alipokuwa. Bwana asifiwe. Maana akaziendea njia za baba yake. Utaenda kusoma mwenyewe. Wewe ni mchungaji pia umejifunza. Yako madhara yanaweza kutokea pale ambapo hautendi sawasawa na kazi ya Mungu. Yapo madhara yanayoweza kutokea pale ambapo hautendi sawasawa na kazi ya Mungu, na unaweza kuwa chanzo cha tatizo hata kufanya wale unaoongoza wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Yako madhara yanaweza kutokea pale ambapo hutendi sawasawa. Uandike kitini bwana. Yapo madhara yanaweza kutokea pale ambapo hutendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, na unaweza kuwa chanzo cha tatizo hata kufanya wale unaowaongoza waangamie. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tutaangalia kitabu, lakini sana sana inamhusu kiongozi. Kama wewe ni kiongozi wa mahali fulani, umepewa kusudi na Mungu, lakini hautendi sawa sawa. Mwingine ananyang'anya watu ardhi, mwingine anafanya labda uharibifu wa namna ya mahusiano na waumini wake, anaweza kawa ni mwanamke au akawa mwanaume, lakini tu mradi hatendi sawa sawa. Au anamwambia ukipata mshahara wako wote niletee hapa. Au yani ukilima shamba unaletea nusu ya nusu ambayo utapata hapo shambani kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inamhusu kiongozi aliyepewa kuongoza mahali kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kitabu cha Malaki 2 1 mpaka na kuendelea hapo kidogo.
Na sasa, enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyo na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, naam, nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Maneno magumu yanasikitisha. Hapo ndo unaweza ukajuta kwa nini Mungu ameniita kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe. Anasema badala ya baraka itakujia laana. Kwa mtu wa Mungu, unapotumwa sehemu na Mungu, hebu fanya kwa uaminifu. Haijalishi umetoka sehemu gani kuja sehemu nyingine, lakini angalia tu kusudi la Mungu. Mungu amekwambia ukafanye nini mahali hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipate laana. Mtu mwenye madhabahu anapenda ibada.
Jumanne anakuwepo. Siku za mikesha sijui kama hapa zipo, sijazisikia bado, lakini nafikiri zipo kwenye mpangilio. Bwana asifiwe. Eti unaambiwa haya twende mkesha. Ah, bwana mimi leo kuna baridi sana. Wenye wake zao kama mchungaji wetu hapa atasema ah bwana mimi siendi. Kwanza 1 2 3. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye madhabahu anapenda ibada. Ukipenda ibada utayafanya mapenzi ya Mungu. Badala ya laana itakujia baraka. Lakini ukienda kinyume utapata laana badala ya baraka. Ili neno la Malaki tuenda kulisoma vizuri. Kama unaamini kwamba Mungu amekutuma, utaenda kusoma vizuri kwa uangalifu. Wakati Mungu ananipa ile neno nilijisikia machozi. Sababu na mimi ni mmoja wapo. Mimi niko mahali hapa sio bure. Najua Mungu amenileta hapa kwa kusudi. Ingawa nasimama hapa najipa ujasiri, lakini nyinyi ni watu wakubwa. Nasikia si sawa, lakini Mungu ametaka hivyo. Yaani sikustahili kusimama mbele zenu, lakini ndio hivyo. Kwanza nilikuwa na hofu, nikaambiwa siku 4 kabla, "Jema utasimama hapa?" Nikasema, ah bwana. Na mimi nikasema, ah, mimi sio mchungaji, ndio nilivyosema. Lakini jana nikaja ofisini kwangu hapa, hapa ni ofisini kwangu. Najivunia hapa, mimi nafanya usafi hapa.
Yes.
Ndio maana unaona hakuna buibui.
Yes. Hallelujah.
Nahitaji mapambo mapya.
Amen.
Hapa ni ofisini kwangu. Mungu ameniweka hapa, kanipa kazi hapa.
Amen.
Nasafisha ofisi ya Ibrahim na studio ya mchungaji nasafisha. Ndio ofisi yangu jamani, najivuna. Wakati niko hapa nafanya usafi, nikawa natafakari, sasa hii kesho huyu mchungaji alikuwa ananitania au vipi? Nikafanya usafi hapa, nikamuona anatokea kule kwenye lango dogo lile, anakuja anaongea na simu, nikamsalimia. Wakati naondoka nikamfuata ofisini, nikamsalimia, Bwana asifiwe, amina, vipi jema, safi. Nikamuuliza, hivi yale ulioniambia siku ile ina maana ratiba iko pale pale? Lakini alichonijibu, alinijibu mimi na yeye tunajua alichonijibu. Lakini akaniambia wewe nenda kajiandae, lakini nitamshirikisha mama. Kwa hiyo nikawa naondoka roho inadunda dunda, hivi mimi nitaweza kusimama hapa nitafundisha nini? Ingawa namalizia hapa maana sijapewa neema ya kusimama sana. Huu ni mwanzo. Najaribu pia kutumia lugha na maneno. Mungu anijalie hiyo neema. Lugha na maneno. Maana mwingine anaweza kusema, ah, mimi nikaingia mitini bwana, ili nisifanye nini, nisisimame hapa. Najua kusimama kwangu hapa au kufanya kazi mahali hapa, Mungu anaenda kufanya jambo, kwa sababu nimeikubali madhabahu ya Mungu ikae ndani yangu. Bwana asifiwe. Mungu akikwambia fanya jambo, kama madhabahu ya Mungu iko ndani yako, utalifanya tu, haijalishi umewahi au umechelewa. Cha msingi ni wewe kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Kwa hiyo nikawa nimekosa amani, yani nipo tu yani. Lakini namshukuru Mungu leo nimewahi, nimekuwa mahali hapa mapema sana nahisi kuliko baada ya mchungaji nilifuata ni mimi. Achilia mama anayekaa mahali hapa. Yaani yote ilikuwa kama na pressure. Kama ningepimwa pressure ingekuwa si 190 na ngapi. Lakini yote na yote neema ya Mungu ni kubwa mno. Kwa hiyo namaliza. Kubali kuwa kituo ili utumiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kitabu cha Daniel, hii ni nyongeza, tunamuona mfalme mmoja anaitwa Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Nebukadneza tunaijua historia yake, lakini kila mtu ana namna yake ya kuifafanua. Akatengeneza sanamu, akawaita watu huko. Siku ya kuizindua ile sanamu, akawaita watu wengi, maliwali, makadhi, sura ya 3. Maliwali, makadhi, watunza hazina kama dadangu pale.
Josephine naye alikuwepo nyenzi zile, watu kama yeye, lakini sio yeye. Akawaita mawaziri, mawakili, wakuu wa wilaya zote wakusanyike ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ikasimama mbele, wakasimama mbele ya ile sanamu. Mfalme Nebukadneza walisimama mbele ya ile sanamu ambayo mfalme Nebukadneza aliifanya. Lakini katika hapa nataka kuongelea wale ambao walikuwa na madhabahu ya Mungu. Akawaambia mkisikia sijui zomari, ngoma, sijui nini, vitu vingi tu ukisoma hapo utaona. Akawaambia mkisikia hizo kelele za panda mnapiga, yani mnaanguka chini mnaisujudia ile sanamu. Lakini hapa tukawaona watu waliokuwepo na madhabahu ya Mungu hawakusujudu, hawakuanguka chini kwa ajili ya kuisujudia ile sanamu ambayo Nebukadneza aliifanya. Kwa nini? Kwa sababu walijua. Na hata walipopewa ukiendelea huko mbele utakuta walipewa chakula kizuri ili wanenepe, sijui wawe vipi vipi, lakini wakasema sisi tutakula mtama. Soma hii habari utaiona vizuri. Hao watu walikuwa na yani mpaka wakachukuliwa wakapelekwa huko, kuna shimo la uharibifu, maana yake kwamba ni shimo la simba huko. Wakatupwa huko. Kisa tu walikuwepo hawataki nini? Kumwabudu Mungu ambaye hawamjui, yani sanamu. Lakini Mungu akawa ndani yao kwa sababu tayari walikuwa na ile madhabahu. Wakaelewa ni Mungu yupi wanayemtumikia. Mwisho wa hadithi hii wote wakamgeukia Mungu wa wale watu ambao walikataa kusujudia ile sanamu Nebukadneza aliyoifanya. Haleluya. Basi namaliza hapo.